Kutoka Nandi, kutoka Uasin Gishu, Wanandi wakuja kupiga hapa kura, uwache. Sasa tumejua ukifanya hivyo utakuwa umeanza kupiganisha Waluhya na Wakalenjin, kitu ambayo sisi hatutaki. Wakalenjin wapige kura kwao, na sisi tupige kura kwetu. Number 2, serikali inapanga kufungua polling stations 18 za bandia. We know, Mheshimiwa Natembeya, we must fight for our people. The 18 polling station ambazo ni za ponoko, za kompyuta. Wewe chairman wa IEBC usijaribu kufungua hizo polling station, utakuwa unaanzisha vita wakati wa kuhesabu kura, kwa sababu ndani ya tallying center mimi nitakuwa hapo, Natembeya atakuwa hapo, Wamalwa atakuwa hapo, Jirongo atakuwa hapo, walio wote watakuwa hapo. Tutakuja hapo, hatutakubali kura ihesabiwe kutoka kwa polling station ambayo sio ile yenye sisi tunajua. Ukijaribu hiyo, Mr. Chairman, ndio itakuwa mwisho wa kuhesabu kura siku hiyo. We will tell you to go away because we want Seth Panyako apate haki yake kama MP kwa by election ya Malava. Bwana Miranda, jambo langu la mwisho, nataka mjue maana ya kura ya by election. Wametembea wakiniambia kwamba ati by election ni kuamua vitu mbili. Wanamdanganya ati by election ni ya kuhakikisha kwamba barabara ziendelee kujengwa. Wamesema hawajasema. Pili, karani ya president anakuja kuchezea akili za Waluhya. Waluhya walitangulia kusoma mbele ya Wakalenjin kitambo sana. Anatudanganya eti mkipiga kura kwa Indakwa eti 2032 Mluhya ndiye atakuwa rais after Ruto. Wewe Faruk, sikia vizuri, sikia vizuri sana. Hey, kama kweli mko na succession plan ya kutengeneza Mluhya awe rais 2032, lazima tuanze kuona ishara ya hiyo mpangilio saa hii. Kama mna mpango ya Mluhya awe rais, how come mtu ambaye anarithi rais anaitwa deputy president? Hamjawahi patia Mudavadi, hamjawahi patia Wetangula, kwa sababu mnajua hao wanaume ni maziwa ya. Lazima kama kuna succession plan ya kusema kwamba Mluhya awe president, anapangiwa na President William Ruto, huyo Mluhya achukue kazi ya Profesa Kindiki, ndio tujue kweli ni ukweli. Na kwa sababu sisi tunajua hiyo mpangilio haiko, ndio nimeambia huyu George Natembeya, huyu tumekaa na yeye, nimemwambia George, ingawa wewe ni kijana kwangu, umenitangulia kwa sababu tayari umeingia governor 2027. George Natembeya, ujue kwamba hii heshima walio wanakupatia, it is not because you are their boyfriend. No, wanakupatia kwa sababu wakikuangalia, wakiona siasa yako unakaa kama mtu tukikutuma Nairobi, utahakikisha kwamba Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo akipata vile vile Mluhya atafanya nini? Atapata. That is why, na kwa sababu wewe umemtangulia kuwa governor, I give you my blessings. Ikiwa utafika Nairobi, pigania Waluhya, wacha uoga wa Wetangula, wacha uoga wa Mudavadi. Those people, they are too fat, they are too full, they fat all the time and they preach all the time. Waluhya! Waluhya! Mwana kuntunangu. Nibenga bana bayayaba. All of them. Kutoka hapa mpaka huko, hapa mpaka kule, wote hawana ajira. Na serikali ya Mheshimiwa Ruto inaajiri watu mchana usiku. Hata wakati wamefanya maneno ya ardhi hapa juzi, Wakabarasi mmechukuliwa wangapi?
Hakuna na vijana ni warefu, sura mzuri, wenye misuli. We want to take